Salaam.
Shekhe, swali langu linasema kwamba idda ya mwanamke ambaye mjamzito tunafahamu ni mpaka pale atakapojifungua ikiwa ameachwa, inda talaq. Sasa mwanamke kama ni mjamzito lakini anajivua kwa mume wake, kwanza A, inaruhusiwa kujivua mwanamke mjamzito kwa mume? Na kama atajivua, B, eda yake atakaa ni kama ile eda ya kuachwa? C, baada ya B, C, kwa nini basi kama atakaa eda ya kama ile ya kuachwa, kwa nini akae hivyo? Na kama anakaa eda ya mwezi mmoja, kwa nini akae hivyo?
Alhamdulillah, katika sheria wa dini Waislamu mwanamke kama ana mimba itaachika, haina shida, itaachika, haina shida. Na kama mwanamke ameachika na itakuwa ida yake baada mpaka yeye ajifungue kama amesema. Lakini khulu maana yake nini? Mwanamke ananunua talaka yake, ananunua talaka. Na mara nyingi fuqaha wanasema, Abdullahi, mwanamke ana mimba mara nyingi haachiki. Manake mume anajua huyu ana mtoto wake tumboni, ana mahaba haba, hawezi kumwacha hata kama ameuza atavumilia. Fuqaha wanasema hivi, lakini inaweza kutokea wataachana kama shetani hapa anacheza. Madamu yeye analipa fidia ile ya machi talaka. Sasa hapa sisi tunahesabu kama kauli jamhur, yeye jamhur anasema ni kama atapata hedhi moja ida yake imeisha, lakini yeye hapati idda, hawezi kupata idda, tasubiri mpaka ajifungue tu. Kama tunasema Abdullahi, basi tumchukue kauli jamhur, mwezi moja. Mwezi mmoja utabibika vipi? Yeye hapati hedhi ya kwanza, hata kama anapata hedhi, mume mwingine hawezi kumwoa mpaka yeye ajifungue. Hizi mimba inamzuia huyu na huyu anakuja. Sasa bora itakuwa ida yake mpaka ajifungue. Sijui umeelewa vizuri? Naam. Naam.